Hapa pia tunaeneza kuendana na kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, tunaeneza habari ya utalii ekolojia. Utalii ekolojia ni utalii ambao haufahamiki kabisa nchini kwa sababu watu wamezoea sana ule utalii wa wanyama, lakini kwenye TFS na tunaeleza utalii ekolojia na tunayo misitu takriban 20 ambayo tunafanya utalii ekolojia ambao unaenda msituni, sehemu ambayo ni tulivu sana sana, utasikia ndege tu, sauti za ndege au maji, maporomoko ya maji. Ni sehemu ambazo unafika pale unatulia kwa utulivu mkubwa. Kama mtu ana msongo wa mawazo akienda kwenye maeneo ya TFS ya msitu, yani anapumzika kabisa. Tunayo maanguko makubwa kuliko yote Afrika ya Mashariki na Kati ambayo yanaitwa ni Kalambo Waterfalls. Yako mkoa wa Rukwa, wilaya ya Kalambo. Maanguko hayo yana mita za kutoka juu mpaka chini ni mita 235. Na ni maanguko ambayo yanavutia sana. Yaani ukifika pale chini watu wanafanya ile steam bathing. Yaani ukifika pale yanavyodondoka chini kutokana na ule urefu wake yanatoka kama mvuke. Kwa hiyo watu wanakwenda pale wanaoga kwa ule mvuke. Kwa hiyo ni maeneo mazuri, lakini tuna maeneo ambayo ukienda kule ndani ya msitu uliofunga kabisa kuna mabwawa, tunafanya kayaking. Kayaking ni ule utalii ambao unatembea ndani ya bwawa kwa mtumbwi mfupi kabisa kiasi kwamba unaweza ukashika maji. Kwa hiyo maeneo hayo pia tuna maeneo ambayo yana milima mrefu sana ambayo ukikaa pale, kwa mfano hapa Dar es Salaam, karibu sana na mji wa Dar es Salaam, kuna msitu wa Pugu Kazimzumbwi. Ukifika kileleni unaona mji wa Dar es Salaam wote kwa chini. Lakini tunao msitu labda wa Hanang Nature Reserve. Huo msitu uko Manyara. Ule msitu ni msitu ambao watu wanaopanda mlima Kilimanjaro wanautumia kama kufanya mazoezi ya kupandia mlima Kilimanjaro, kwa sababu ule msitu ni mgumu sana kupanda. Wanafanya ile wanaita ni acclimatization kwenda kwenye mlima Kilimanjaro. Watu wengi wanaenda pale. Lakini maeneo yote ya msitu wa TFS tunafanya camping, tunafanya kayaking, tunatembea msituni, tunatembea kwa baiskeli na tunatembea labda tunaenda kuangalia jua linavyozama na linavyotua. Hiki hapa ni kitabu ambacho kinaelezea hizo shughuli zetu za msitu zote, hifadhi zetu za msitu ambazo tunazo ziko ndani ya hiki kitabu. Na utapata kwamba ni kitu gani kinapatikana na msitu uko sehemu gani. Karibu sana mheshimiwa, lakini hapa TFS pia kwa leo tutakupatia, tumekuandalia hii zawadi hiki kitabu pamoja na hiki cha nyuki.
Asante sana. Mmeniandalia zawadi
Lakini TFS tunayo asali bora kuliko asali zote.
kuliko asali zote.
Sasa hii asali inapatikana katika misitu ya TFS, ina viwango, imepimwa vizuri kabisa. Karibu sana hapana. Asante sana. Asante sana.
Jamani, niko kwenye banda la TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. TFS wao wanatunza maeneo yote yaliyohifadhiwa isipokuwa wanyamapori. Japokuwa sasa hivi na wanyamapori wameshaanza kuingia tena kwenye maeneo ya misitu. Lakini nataka tu niwaambie Watanzania, maeneo haya watu wengi na wengi wao ni wageni, wanapenda kutembelea maeneo haya kwa kufanya utalii wa ikolojia. Nimeelezea hapo mwanzo kwamba utalii wa ikolojia ni utalii ambao huwezi kuupata sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwenye maeneo yaliyoko na misitu na vyanzo vya maji ndani yake na mabwawa. Ni eneo ambalo limetulia, huwezi kusikia kurupushani ya simba wala sana sana unaweza kukutana na nyoka, na nyoka na yeye anadhibitiwa. Utalii wa ikolojia ni utalii ambao hata kiafya unakusaidia kuimarika vizuri. Unavuta hewa safi, unapata ile natural air, watu wanasema ile hewa ya asili ambayo huku umekutana na watu wengi mchanganyiko. Pale ukifika unakutana na hali halisi ya uumbaji. Watu wengi wakifika pale, ukitoka pale si sawa na ulivyoenda. Na kwa bahati nzuri, sekta hii ya maliasili kupitia TFS, baada ya kupata fedha za Uviko 19 ambazo tumepewa na Mheshimiwa Rais, tumshukuru sana, tumeweza kufungua maeneo yote ya misitu kwa kutengeneza barabara, na haya ni maandalizi ya utalii. Na hivi ninavyoongea, nature reserves zote zimefunguliwa na ziko tayari kupokea wageni. Wengi wanajiuliza, mmejiandaa vipi na Royal Tour? Tumejiandaa kuliko maelezo. Sasa hivi tunahamasisha utalii wa ikolojia. Ukitaka kuenda kwenye utalii wa ikolojia baada ya kuwa umeuona wa wanyamapori, njoo sasa TFS, utaona mambo mazuri. Na wale ambao wanataka kupata maelezo mazuri wafike katika banda hili la TFS, Watapata mambo mazuri yanayohusiana na utalii wa ikolojia.